شهر الله موعد الرحمة السماوية العظيمة، شهر الله باب فتحة خالقي ودي النعيم.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المبعوث رحمة للعالمين محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, leo hii ikiwa ni siku ya 13 katika mwezi huu wa Ramadhani, tabaan kama ilivyokuwa kawaida yetu katika vipindi hivi vya Ramadhani Karim, tuwa tunawaletea uchambuzi wa dua ambazo yatupasa kuzisoma katika kila siku ya mwezi huu wa Ramadhani, tuweze kuzielewa hizi dua zina maana gani, ili na sisi tuwe ni wenye kujihimiza katika kuzisoma dua hizi. Leo hii siku ya 13, dua ambayo yatupasa sisi kuisoma ni dua hii inayoanza kwa kusema kwamba Allahumma tahhirni fihi minad-danasi wal aqdhar, ewe Mola wangu wa haki, nitaharishe mimi katika siku hii ya leo kutokana na najisi na uchafu. Katika moja ya vitu muhimu ni kumuomba Mwenyezi Mungu akupe tohara. Dua hii ya leo tunamuomba Mwenyezi Mungu atutoharishe kutokana na uchafu, kutokana na ule uchafu Mungu atutoharishe. Tunapokusudia uchafu tuna maana nyingi. Uchafu ni yale madhambi, ni yale maasiya ambayo tunayafanya, yale ni uchafu. Ndugu zangu, ni maasiya. Mwanadamu anapodumu katika maasiya, kudhulumu, kuua watu kwa dhulma, kusengenya, kula pesa za watu, kufanya mambo yoyote yale ya maasi, ya kunywa pombe na mengineyo, basi mwanadamu yule afahamu kwamba yeye ni mchafu. Uchafu si kwamba vile eti anaenda anaoga, akishamaliza kuoga basi mwenyewe ni msafi katakata. La, hapa kwa dhahiran wewe unajiona kwamba ni msafi, lakini waumini wa kweli auliyaullah wanaweza kudiriki hadi harufu mbaya ambayo anaitoa mtu mwenye kufanya maasia, mtu ambaye amedumu kufanya maasia, mudminul khamr, mtu aliyebobea katika kunywa pombe anatoa harufu. Mtu ambaye amebobea kwenye uzinzi ana harufu, anaitoa harufu mbaya. Kama vile ambavyo mja mwema, mtu mu'min ambaye anafanya mambo mema, ambaye yuwadumu ni salatul layl, ambaye anadumu na swala za yaumian, ambaye anatoa zaka, anatoa sadaka, anasaidia mafakiri, anasaidia mayatima, yule mtu anakuwa anatoa harufu nzuri, waumini ile harufu wanaidiriki. La ilaha illa Allah. Na tena harufu ya mtu mwema hata iwe ni maili ngapi, muumini anaipata na anafahamu kwamba sehemu fulani kuna mtu mwema. Tatoa mfano katika moja ya watu ambao walikuwa ni wacha Mungu ni Uwais Al-Qarni. Uwais huyu hakubahatika kumuona Mtume. Alisikia tu kwamba kuna mtu amekuja Mwarabu anadai kwamba yeye ni mtume na nini, akamuamini Mtume. Akawa anafuatilia kwa ukaribu mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na akawa anayatekeleza bidhabt.
Uwaisul Qarni siku moja alifunga safari kutoka Yaman kuelekea zake Madina, ili kusudi aende akakutane na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Safari ilikuwa ni ndefu. Hatimaye akaingia katika mji wa Madina. Uwais alivyofika katika ule mji wa Madina, akaulizia nyumba ya Mtume ni ipi. Akaulizia nyumba ya Mtume Muhammad ni ipi? Watu wakamwelekeza nyumba ya Mtume Muhammad ni ile pale. Uwais anafika kwenye nyumba ya Mtume Muhammad, anaambiwa Mtume hayupo, Mtume ametoka. Katika baadhi ya riwayat inaonekana kwamba alikuwa ameenda ni vitani, Mtume hayupo. Kwa hiyo hakubahatika kuonana na Mtume. Na yeye pale alikuwa amempa kiaga mama yake kwamba atarudi haraka iwezekanavyo. Akaangalia, hapa nifanyaje mimi? Huku nina hamu ya kumuona Habibullah Al-Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, lakini huku mama yangu naye nimempa kiaga, nitafanyaje? Kati ya haya mambo mawili, Uwais ikabidi afunge azma, afungashe virago vyake, arudi zake ili kuja kuonana na mama yake. Mtume Muhammad siku aliporejea katika nyumba, alivyofika nyumbani kwake, kitu cha kwanza ambacho Mtume alikizungumza alisema, inni la ajidu nafasa rahman. Anasema kwamba inni la ajidu nafasa rahmani min janibil Yaman, la ilaha illa Allah. Anasema kwamba mimi ninapata harufu nzuri. Harufu hii inatokana na wapi? Ni kama huyu mtu mwenye hii harufu ni mtu wa Yamani. Angalia watu waliokuwa wema ni jinsi gani ambavyo harufu zao zinabakia, wanatoa harufu nzuri, manukato. Mtume Muhammad anasema inna Uwaisa al-Qarni kana yadhunnu ahluhu annahu majununun likithrati ibadatihi. Mtume anasema kwamba watu waliokuwa wako karibu na Uwais walikuwa wakifikiria na kusema kwamba huyu Uwais ni majunun. Kwa sababu gani? Kutokana na wingi wa kuabudu kwake, wa tadyiqihi ala nafsihi fil mat'am, na jinsi gani alikuwa ameipa zuhudi dunia hadi chakula hakuwa na ihtimamu nacho sana. Anakula akisikia njaa na anapokula hali akashiba. Na haya ndiyo mafundisho, sio mtu unakula mpaka unapitiliza. Kwa hiyo watu wakawa wanasema huyu bwana ni majunun. Fabanu lahu baitan ala babi durihim, wakamjengea kijumba pembeni, wakamwambia sasa wewe kwa sababu ni mtu wa kuabudu, aya wewe kaa abudu huko huko basi. Wakana yakhruju awwal al-adhan wa ya'ti manzilahu al-ashau, anakuambia alikuwa anatoka mwanzo wa adhana na akirudi nyumbani kwake basi ni isha. Huyu ni Uwais. Katika riwaya nyingine Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi anasema tafuhu rawaihul janna min qibali qaranin. Anasema kwamba harufu ya pepo, manukato ya pepo yanakuwa yanatoka kwake yeye. Wa shauqahu ilaika ya Uwaisul Qarni. Kwa sababu Uwais alikuwa ipo katika mji huu wa Qaran, ndo akanasibishwa. Kwa hiyo anasema ukutoka upande wa huko kuna harufu ya pepo inakuja. Mtume anasema wa shauqa, ni matamanio yaliyoje hayo, ilaika, kwako wewe, ya Uwais alqa. Yani Mtume anatamani hadi kuonana naye. Ala, Mtume anasema ehe, waman laqiyahu, na yule ambaye atakutana na huyo Uwais, Falyuqri'uhu minni salam, amwambie Muhammad anakusalimia, sallallahu alayka ya Rasulallah. Faqila ya Rasulallah, masahaba wakamuuliza, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, wa man Uwaisul Qarni, ni nani huyu Uwaisul Qarni, ni nani? Sallallahu alayka ya Rasulallah. Mtume akasema, in ghaba ankum lam tafqiduhu wa in dhahara lakum lam taktarithu bihi yadkhulu ljanna fi shafaatihi mithlu Rabi'a wa Mudhar yu'minu bi wala yarani. Mtume Muhammad anasema kwamba Uwais ananiamini mimi na wala hanioni. Wa yuktalu baina yaday khalifati amiri lmuminin Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Huyu alikuwa ni mtu mwema, alikuwa ni mcha Mungu, alikuwa ni waliyun katika maauliya illa yeye ilikuwa anatoa manukato mazuri. Kwa hiyo katika kipindi hichi, ndugu zangu Waislamu, sisi ukija ukiangalia miaka yote tumekuwa tukila uchafu, tunakula pesa za haramu, tunakula riziki ambazo si za halali. Ndani ya mwezi huu wa Ramadhani ndiyo fursa adimu ambayo yatakikana sisi tujitakase na uchafu huu wote tuliokuwa nao, addanas tulizokuwa nazo, alqadhar tulizokuwa nazo. Mwezi huu, hii ndiyo fursa ambayo tunatakikana sisi tuwe nayo. Wasabirni fihi ala kainati alaqdar. Vile vile katika siku hii ya leo tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe sisi, atujalie sisi subira katika matukio ambayo yanatokana na kudra zake, mambo yanayotokana na kudra. Katika dua hii sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu katika qadha na kadari zake, Mwenyezi Mungu aturidhie. Kila mtu katika Lauhul Mahfudh anayo kadari yake, anayo qadha yake, na wala hufahamu ni lini itakuja itatuka kwako wewe. Kwa hiyo unamuomba Mwenyezi Mungu pindi ile kadari itakapokufikia akupe subira. Wengine wanapofikiwa na kadari za Mwenyezi Mungu inakuwa ndiyo chanzo cha inhiraf, ndiyo chanzo cha kukengeuka. Wanaacha dini, wanamkufuru Mwenyezi Mungu, wanakashifu Uislamu kutokana na kadari. Watu kama hawa ni kukosa subira. Ndiyo maana katika dua hii ya siku hii ya leo unamuomba Mwenyezi Mungu kwa kumwambia Allahumma sabbirni fihi ala kainati al-aqdar. Unamuomba Mwenyezi Mungu akupe wewe subira katika mambo kama haya yanayotuka ambayo yanatokana na qadha na kadari zake. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema, Suratul Hadid aya 22, ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna dhalika ala Allahi yasir. Anasema kwamba hautokei msiba wowote katika hii ardhi wala katika nafsi zenu ila tulikwisha kuandika katika kitabu hata kabla ya kuumba. La ilaha illa Allah. Kabla hata ya kuumba tulikwisha kuandika katika kitabu, katika lauhu mahfudh, qadha na qadari zote zimesha kuandikwa huko. Na ndio maana katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema ma asaba min musibatin illa biidhnillah, msiba wowote, matatizo yoyote hayatokei ila ni kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Waman yu'min billahi yahdi qalbahu, na yule ambaye atakuwa anamuamini Mwenyezi Mungu na kuamini kwamba hizi qadha na qadari ni za Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anauongoza ule moyo wake. Wallahu bikulli shay'in alim. Kwa hiyo ndugu zangu, katika siku hii ya leo Tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe sisi subira katika hizi kadari ambazo zinatokana na yeye. Wawafiqni fihi lituqa wa suhbati labrar biaunika ya qurrata aini lmasakin. Na vile vile Mwenyezi Mungu ninakuomba wewe uniwafikishe mimi katika siku hii ya leo kwenye uchaji Mungu, niwe ni mchaji Mungu, na vile vile nisuhubiane na watu waliokuwa bora, niwe naongozana na watu waliokuwa bora. Katika dua hii tunamuomba Mwenyezi Mungu kwamba atujaalie sisi tuwe ni wenye takwa, na vile vile tunamuomba Mwenyezi Mungu kampani zetu tulizokuwa nazo ni ajalie ziwe ni zile kampani bora. Marafiki wanaweza wakakuongoza kama vile ambavyo marafiki wanaweza wakakupotesha. Utakapokuwa na marafiki wema, basi na wewe utakuwa ni mwema, na kinyume chake ukiwa na marafiki waovu, basi na wewe watakupeleka kwenye ule uovu. Na ndio maana unamuomba Mwenyezi Mungu katika siku hii ndani ya huu mwezi wa Ramadhani akuepushie na wale marafiki waovu na akujaalie wewe uwe ni mwenye kuwa na marafiki wema, marafiki wanaokukumbusha kwa Mwenyezi Mungu. Sio marafiki hata wanakuona unakosea hawataki kukuelekeza. Huyo sio rafiki. Unakaa na rafiki yako mnaanza kumsengenya mtu, anashindwa kukuambia na kukukumbusha. Huyo sio rafiki wa kweli. Unakaa na rafiki yako anakuona unasema urongo, anashindwa kukukumbusha. Rafiki yako anakuona unafanya maasia, anashindwa kukukumbusha. Huyo sio rafiki, huyo ni Iblis. Ndani ya mwezi wa Ramadhani unamuomba Mwenyezi Mungu akuepushie marafiki wa aina hiyo, na badala yake akupe marafiki waliokuwa wema. Al-Imamu Al-Baqir alayhi salam katika riwaya yake anasema, ya Saleh, akimuhusia katika moja ya masahaba zake, ittabi man yubkika wa huwa laka nasih. Anasema kwamba mfuate yule ambaye anakuliza wewe, lakini katika huko kukuliza anafanyaje? Anakupa nasaha. Al-Imamu Sadiq, Al-Imamu Al-Baqir alayhi salam anasema ittabi man yubkik, mfuate yule ambaye anakuliza, lakini wa huwa laka nasihun, lakini kutokana na huko kukuliza anakunasihi. Si wale watu wa kukupamba tu, hata unakosea wanacheka tu, wanafurahi. La, yule anayekupa makavu, anayekupa ukweli, lakini anakunasihi, huyo ndio umfanye rafiki. Wala tattabi man yudhikuk, wala usimfuate yule ambaye anakufurahisha, anakuchekesha. Wa huwa laka ghashun, na yeye anakuhadaa tu, anakuhini. Huyo sio rafiki. Kwa sababu gani? Wasaturadduna ala Allahi jamian fata'lamun, nyote nyinyi mtarejeshwa kwa Mwenyezi Mungu, na hapo ndipo utakapokuja kumjua rafiki wa kweli ilikuwa ni nani na rafiki wa uongo ilikuwa ni nani. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, naihusia nafsi yangu na kuwahusieni nyinyi, siku tuwe ni wenye kudumu kusoma dua hizi za mwezi wa Ramadhani, ambayo dua hii, dua ya leo ni hii dua inayosema kwamba Allahumma tahhirni fihi min ad-danasi wal aqdhar wasabbirni fihi ala kainati al-aqdar wawaffiqni fihi lituqa wa suhbati al-abrar bi'aunik ya qurrata aini al-masakin wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin.
بقولك كله. اللهم إني أسألك من مسائلك بأحبها إليك وكلها إليك حبيبا.
Allahumma salli ala Muhammad.
اللهم إني أسألك.